Harmonize amemjibu Maimartha kutokana na ile taarifa aliyoiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anadaiwa kodi na inaonekana kuna pesa aliwahi kupanga sehemu na hakumaliza kulipa hiyo pesa, au sio? Na kuna uharibifu mkubwa na inasemekana kwamba yule mwenye nyumba anadai milioni 60. Ndio taarifa niliyoipata kutoka kwa Maimartha. Sasa unajua kwa image ya Harmonize kama nilivyosema hapo awali kwamba Harmonize ana image kubwa sana katika muziki wa Bongo Flava, lakini pia ni kioo cha jamii. Lakini pesa hiyo ni ndefu sana, lakini pia ni kama kuna watu pia yeye katika ujumbe alioweka leo ni kama wanajaribu kumchafua, na pia ameamua kuwajibu kwa vitendo. Ameandika leo, nadhani ni kusomea alichokiandika Harmonize. Akaandika, yes wadau, kama mlivyosikia kwamba anadaiwa kodi ya nyumba, baba mwenye nyumba akanijia juu, nao imenibidi nifungashe uzuri, nimepata nyumba kali tu maeneo ya Goba huku. Binafsi sijai kuwa muoga wa madeni wala maisha. Kama kuna mtu anakudai au hata mtandao wa simu unakudai na unasoma hii posti, usirudi nyuma, usijali, kila mtu anadaiwa. Na nikukumbushe baadhi ya madeni niliyopata na kuyalipa kipindi hiki hiki nikiwa napambania imani mlionipa kwenye muziki isipotee. Hapa sasa anaandika sasa madeni ambayo alikuwa anadaiwa na ameyalipa, na kutokana na muziki na imani ya Watanzania ndiyo iliyofanya mpaka akaweza kulipa hayo madeni. Ameorodhesha madeni matano makubwa ambayo ameweza kuyalipa kipindi hiki. Namba 1, lebo milioni 600. Nadhani hapa mnaelewa. Alikuwa anadaiwa milioni 600 na record label ya Wasafi WCB chini ya Diamond Platnumz. Namba 2, benki CRDB. Hapo ni milioni 200. Benki ya CRDB bwana walikuwa na mdai milioni 200. Amelipa. Kuweka tiki mbele. Namba 3, Dr. Jembe milioni 100. Dr. Jembe amelipwa milioni 100. Namba 4, Sara Mzungu. Huyu alilipwa deni lake la milioni 180. 5, invested over 1 point, ambapo tunaona invested over 1 billion on the label. Manake aliwekeza bilioni 1 kwenye lebo. Akaendelea Harmonize. Ameandika, in 3 years I have got nothing, yani zero. Haya machache kwa kuyatazama, lakini mazito sana kuyatekeleza. Sina jasho la mtu, na hii imenifunza hakuna kitu cha bure na kutofautisha kati ya makubaliano na maridhiano. Sijawahi kuleta janja janja wala kutafuta kisingizio cha kudhulumu haki ya mtu. Hakuna laana iliyonipata, upendo hakuna huruma, yani upendo na huruma yenu imeniwezesha. Please keep going. Sio vizuri sana kujisifu mafanikio machoni pa watu. Ndio maana huwa na nyamazaga hata lisemwe nini, ila wewe jua kwamba nimefanikiwa kimaisha mapema mno ukifananisha. Ambapo anasema kwamba watu waendelee tu kupambana, au sio, kutokana na vitu ambavyo vinaonekana kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia watu kujisifia kwamba wana mali na vitu kama hivi. Yeye amesema kwamba hamna kitu kama hicho. Anasema kwamba hajawahi kuleta la janja janja wala kutafuta kisingizio cha kudhulumu haki ya mtu. Akaendelea kusema hakuna laana iliyonipata, upendo na huruma yenu imeniwezesha. Maanake huruma ya Watanzania, upendo wao umemsaidia. Afa akaandika please keep going. Sio vizuri sana kujisifu mafanikio machoni pa watu. Ndio maana huwa na nyamazaga hata liseme nini, ila wewe jua kwamba nimefanikiwa kimaisha mapema mno ukifananishwa na mimi wa zamani. Parking yangu ina thamani ya bilioni 2, yani V8 2, Range Rover 1, Range Rover Defender 2024. Hii Defender ndugu yangu ni milioni 800. BMW 4Z1 invested on mansion houses than 4 billion. Sasa ndugu yangu, ile parking tu ya magari ya Harmonize unaambiwa ina thamani ya bilioni 2 za Kitanzania, ambapo kuna Range V8 2, afu kuna Range Rover Sport 1. Ile ya Kajala, afu na Range Rover Defender Hii Defender bana ina thamani milioni 800. Alafu pia ana BMW 1HZ ile ambayo anazunguka nayo sana ile. Alafu pia amewekeza katika nyumba zaidi ya bilioni 4. Alafu akaandika kwamba my music catalog ina thamani ya 5 million US dollars. Nikisema ni uze leo, sina mkopo wala marejesho yote, nataka nijifunze elimu ya fedha kwanza. Yani ni kwamba music catalog yake, yani zile copyright na vitu kama vyote vinavyohusiana na mziki wake. Unajua hata Marekani tunaona Meek Mill ashauzaga catalog yake ya milioni 180 huko US dollar, au sio? Sasa yeye Harmonize catalog ya mziki wake ina jumla ya thamani ya dola milioni 5. Dola milioni 5 ndugu yangu, kibongobongo au sio? Kibongobongo 5 million dollars au sio? 5 million dollars au sio? Ukiweka katika upande wa T shillings au sio? To T shillings hapa nikiangalia nikitazama ndugu yangu, kiukweli unazungumzia pesa ndefu sana au sio bana? Pesa ndefu sana, na kiasi hiki cha pesa ambapo hii thamani ya music catalog yake, yani thamani ya muziki wake ni dola milioni 5 sasa na bilioni 13 za Kitanzania, au sio? Akaendelea tena akasema kwamba sawa, sina mikopo wala marejesho yote, nataka nijifunze elimu ya fedha kwanza, then nitakopa. Anyways, jana mvua ilichapa sana kipande cha Goba Buba, nikakutana na Kusa. Mazungumzo yetu yalijikita zaidi katika kutambua mchango na thamani ya watu tulionao wanaojitoa usiku na mchana kwa ajili yetu. Nyakati hizi mambo ni mengi sana, hata ufanye nini unahitaji mtu sahihi. Pia ni rahisi sana hasa kwa sisi vijana kujisahau, kumchukulia poa uliye naye for sometimes. Imagine mama mtu kakubali tuhamie zetu Goba, hana noma. Share this to someone unayemwamini kwamba wanaweza simama na wewe katika nyakati zote. Mwambie kama sio wewe nisingekuwa hapa. Kajala na Aunty Ezekiel, nyinyi ni watu na nusu, mionekano yetu inajieleza zaidi. Hapa Harmonize amemaliza kila kitu, au sio? Kwenye dauti ametoa ule uvumi wa hapa na pale, watu wamekuja kumsifia Konde, au sio? Kutoka alichokifanya. Mmoja kaandika hakika Goba tumefurahi. Ticha karibu Goba, na mwingine anasema vijana wa mishangazi katika moja na mbili, we Goba mje hapa tusalimiane. Kaka Konde ulikuwa ukiwa unaenda mlimani, naomba nipitie hapa Goba Center, au sio? Mwingine akisema tupo tunaangalia kwenye Abud dereva. Mwingine anasema kwamba tena Goba kuna utulivu kabisa wa kutoa album kali. Dondosha maoni yako kuhusiana na alichokizungumza Harmonize. Amesema kwamba ana thamani muziki wake una thamani sana. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.